Lakini nishukuru pia uongozi wa mkoa na wilaya zote nilizopita na hapa Kisarawe kwa kufanikisha ziara hii na kuweka kazi ambazo kwa kweli zimeniweka makini katika kuzitizama na kuzifanyia kazi. Lakini pia nishukuru sana Waziri wa Maji kwa kuungana nasi leo hapa, na kwamba nataka nikwambie kwamba toka tumeanza ziara hii tulikuwa tuna mtendaji mkuu wa DAWASA ambaye alikuwa anatuambia maendeleo ya maji au hatua zinazochukuliwa kuondosha tatizo la maji ndani ya mkoa wa Pwani, na alituambia wameweka uzito ndani ya mkoa wa Pwani kwa sababu mkoa wa Pwani ni mkoa unaokaribisha viwanda vingi, ni mkoa wa viwanda. Kwa hiyo maji hayana budi kupatikana. Kwa ametuambia jitihada zote zinaelekezwa kuhakikisha mkoa wote wa Pwani unapata maji ya kutosha ili viwanda viweze kuzalisha, twende na uchumi wa viwanda tufikie kule tunakokwenda. Lakini Mheshimiwa Waziri, nataka nichukue nafasi hii nikupe pongezi maalum kwa kazi nzuri inayofanywa na wizara yako, lakini pia kasi inayokwenda ya utekelezaji kwenye upatikanaji maji safi na salama ndani ya Tanzania, sio tu mkoa wa Pwani na Dar es Salaam, lakini Tanzania yote. Hongereni sana. Hata hivyo, kuna baadhi ya miradi ambayo inasuasua, lakini najua kwa usimamizi wako na wakurugenzi mahiri katika maeneo tofauti, basi hali itajirekebisha na maji yatapatikana, na ile ahadi yetu tuliyoitoa wakati wa kampeni ya kumshusha mama ndoo kichwani itakwenda kutimia. Nimepata faraja kwamba wakati unatuambia hapa zile asilimia za maji zinazotakiwa kuwa mijini na vijijini, baadhi ya maeneo yenye asilimia 95 ulikuwa unasema tutajitahidi kutekeleza kufikia angalau asilimia 95. Sasa watu kama Kisarawe ambao sasa hivi wako kwenye asilimia labda 40, 30, ukisema 95 ni angalau, ina maana wizara inaangalia juu zaidi na sio kiwango cha chini. Na huu ndio mtazamo mzuri. Lakini pia niwapongeze wananchi wa Kisarawe kwa kupata mradi huu mkubwa, mradi ambao unakwenda kumaliza shida yenu. Sasa nataka kusema sisi serikali kazi yetu ni kujenga mradi huu na kuhakikisha maji yanatoka yanafika kwa wananchi. Matunzo na ulinzi wa mradi huu utakuwa juu ya wananchi wa Kisarawe kupitia serikali yao ya wilaya, kupitia halmashauri zao. Huu mradi ni wenu, na Waswahili wanasema kitunze kidumu. Utakapomalizika mkitunza, mtaendelea kupata maji siku zote, viwanda vitapata maji. Ule ugumu wa kusema wawekezaji hawaji Kisarawe kwa sababu hakuna maji, sasa utakuwa haupo. Kisarawe mtachukua viwanda vingi zaidi, vijana wetu watapata ajira kwenye viwanda kutokana na mradi mmoja tu huu wa maji, na nina hakika na nishati ipo, na kama haipo naibu waziri wa nishati yupo, atatueleza kule mbele mipango yao ya kuleta umeme ndani ya Kisarawe, lakini si umeme tu, pia gesi kwa matumizi ya viwanda. Kwa hiyo niwapongeze sasa kwamba Kisarawe inafunguka, maendeleo yanakuja. Waswahili wanasema penye nia pana njia. Kisarawe tulipopita wakati wa kampeni haikuwa hii, lakini sasa Kisarawe inafunguka kwa sababu tulikuwa tuna nia na tuliwaahidi na tunatekeleza. Sisi awamu ya tano tunachosema ndicho tunachofanya. Hatufanyi ule msemo wa Kizaramo, zilongwa mbali zitendwa mbali. Sisi zinazolongwa ndizo zinazotendwa, na nadhani mmeona kasi yetu na mmeona tunayoyafanya. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, niwashukuru tena kwa kuweko hapa pamoja nami, na sasa niko tayari kuangalia jinsi mradi utakavyokuwa na utakavyojengwa na utakavyosambaza maji Kisarawe. Asanteni sana kunisikiliza.